Bana teacher.
Kama kawaida mzee baba, pia la kabingwa limeendelea, mazoezi ya kabingwa yameendelewa. Kwa maana yake ni mwezi Oktoba tutapiga kila mmoja. Kwa maana yake ni mwezi unbeaten. Yeyote ambaye ataingia mbele tutapiga kama ngoma. Al Shooting amekutana nao akapiga kama ngoma. Tunamsubiri Mwarabu wa mchongo kudadadaki. Tutamdunda kama ngoma. Tumesema iwe mvua iwe jua, ni halali yetu. Apite kokote, apite juu, apite chini, apite kavukavu. Tutamshughulikia kweli kweli. So chini ya goli 4 tutamshughulikia. Ndio maana jana timu ndogo ndogo, timu zinazochipukia zimecheza jana. Timu kubwa magiant wa nchi amecheza leo. Yanga amemaliza kucheza, Azam amemaliza kucheza. Si umeelewa? Timu kubwa zinacheza leo, timu ndogo ndogo ziache zirure. Nakwambia katika mashindano ya kabingwa, Yanga ameenda, Simba ameenda, si ndio? Lakini nataka ufahamu CAF wako very clever, wana akili sana. Wamemweka Yanga ni bingwa nchi, kapewa mkubwa mwenzake. Simba mwenzake. Yaani timu ndogo ndogo wamepeana wenyewe kwa wenyewe. Ndio maana CAF wamesema kwa maana katika kundi kama kwa na Yanga bingwa, Orlando bingwa, TP Mazembe bingwa, lazima mtafute mnyonge kama Simba au Diagosto waweke pale. Hawajaweka kwa bahati mbaya, wako vizuri sana CAF, wana akili mno. Na mimi nimesema kwa sasa hivi na tiketi 100. Yoyote shabiki wote wa Yanga anifuate DM, nampa tiketi na tiketi 100. Kuna watu wamejitolea tiketi 100 kwa ajili ya mechi. Tumewaita katika kikao cha dharura tarehe 8. Utoke kokote, utoke Canada, utoke Uingereza, toka Kigoma, toka Arusha, njoo uwanja wa Taifa. Tumeita kwa dharura. Hiyo mechi ya tarehe 8, iwe mvua iwe jua, Ibenge tunamlazimisha aende kule kombe lake la shirikisho.
Mwalimu,
Hajazoea klabu bingwa bwana.
mara nyingi sana katika klabu bingwa anayeanzia nyumbani huwa ndo anakuwa underdog. Anayeanzia nyumbani na anayeanzia ugenini huwa anakuwa baba lao. Wewe unahisi underdog ni nani katikati ya Simba na wewe Yanga ambaye unaanzia nyumbani?
Unataka uelewe kitu kimoja, nimekwambia hivi CAF na nyie mtakapo mwasaidie mpira nchi hii. CAF ana akili sana. Simba ni mshindi wa pili katika nchi ya Tanzania. Diagosto ni mshindi wa pili katika kule kwa Angola. CAF ameweka hawa vibonde wenyewe kwa wenyewe wamalizane, apatikane kibonde mmoja awe katika kundi majiant. Aje kwa bahati mbaya. Useme kati ya Real na wale, kati ya Real na Yanga nani underdog? Underdog ni wale. Wale hawana mchezaji hata mmoja mwenye medali ya CAF au ya shirikisho. Yanga yani Kilibanga ana medali ya CAF 2018 na Raja. Yule Tusia Kisina na medali mbili 2018 2022. Kwa maana yake Yanga ni giant, wale ni wadogo. Kwa CAF wamebalance tu, wamesema kwa sababu wao ni wakubwa waanze nyumbani wapate burudani. Timu kubwa katika nchi sasa hivi duniani barani Afrika ni CAF, ni Yanga peke yake. CAF Yanga ndio inatambulika kwa sababu Yanga imefunga magoli mengi kuliko yote. Hakuna National, hakuna Simba, hakuna takaka yote. Yanga ndio timu kubwa kwa sababu ina magoli 9 ambayo imecheza vizuri kuliko timu yoyote. Sasa ukiniambia timu kubwa, timu kubwa ni Yanga. Na kama unabiza timu kubwa ndio utaona tarehe 8 ni nani ataondoka. Yaani mimi naona nani ataondoka, nani mwanaume, nani mtoto mdogo. Mtoto wa kambo hawezi kunizuia mimi mzee baba, si unanielewa?
Ya?
Yaani mtoto wa kambo hawezi kunizuia. Nimempiga mtoto ndani ya ndoa hapa Simba, sembuza mtoto wa kambo huyo Msudani. Simba yenye chaka, yenye chama, yenye sako, yenye fili, nimemdunda hapa kama ngoma, sembuza mtoto wa jirani, ninamdunda na kuachia. Na mimi nimesema, yeyote ambaye anajiamini na 100,000 aweke 50,000. Sio chini ya goli nini hapa. Naweka 100,000 kwa shilingi 50,000. Yule ninamdunda kama ngoma. Mimi nasema njoeni, tumeenda kwa dharura. Tarehe 8. Iwe mvua iwe jua, wapite juu, wapite chini, wapite katikati. Lazima tuwashughulikie. Huu ni mwezi wa Oktoba mzee baba. Ni kama sensa. Tupo katika kaya. Tumeanza kaya moja ya Ruvu Shooting, kaya pia atakuja wale, kaya tatu atakuja Simba. Tutawadunda iwe jua. Au unasemaje mamangu?
Kweli kabisa.
Ulianza kuipenda Yanga lini wewe?
Mimi nilianza kuipenda 2005.
2005. Hivi haukuiona Simba ukaiona Yanga?
Niliiona Simba ni nzuri, lakini kwangu mimi mapenzi yangu yapo kwa Yanga.
Ulilazimishwa kuipenda Yanga?
Sijawahi kulazimishwa kuipenda Yanga. Yaani usingizi wangu mimi naupata kwa sababu ya Yanga. Furaha yangu yote inatokana na Yanga. Sio Simba. Simba sio kitu kwangu.
Mwalimu, kuna ukiukaji wa haki za kibinadamu. Usio kama umemforce.
Umesikia kitu?
Sijawahi kufosiwa mimi.
Umesikia huyu kwanza, huyu amependa Yanga kabla yangu mimi 2005 mimi sijazaliwa.
Asante.
Yaani kaanza kupenda Yanga kabla 2005 sijazaliwa. Kwa huyu manake ni Yanga kweli, ndio maana ameweka t-shirt iwe jua iwe mvua, wengine bado.
Iwe.
Mimi nataka nikwambie ndugu zangu. Sisi tunaenda mashindano ya klabu bingwa. Tunatakiwa kufanya usiku na mchana tuweke maombi kwa Simba waweze kufuzu ile raundi ya pili, kwa sababu Simba wana kilima kikubwa kuliko timu yoyote katika barani Afrika. Kwa Simba wakifuzu mimi nitafurahi. Kwa tumeenda Tanzania tumeenda timu ngapi? Timu mbili. Kwa sababu nyie msiniambie mimi kuhusu Yanga, mimi yule Ibenge namuasha asubuhi kabla misa kwanza hajaanza. Yaani asubuhi kengele ya kwanza hajaanza mimi namuasha. Waombeni Simba. Simba ndo timu mbovu katika msimu huu kaka nchi hii. Na katika mashindano ya kabingwa Simba ndo atakuwa kibonde. Kama ilivyokuwa mwaka 2018 wampiga 5-5 na msimu huu watampiga 5-5. Kwa sababu brother 2000 brother Guardiola Gadilo la Simnene au Gadilo mwembamba?
Babu, wana Guardiola.
Gadilo una nani blaza? Una Nasoro Kapama. Gadilo una nani? Una mzungu steka, una Boko pale mzee baba miaka 50. Ana mchezaji gani wa maana? Namba 2 Israel Mwenda. Mimi wanipangie wale pale. Haki ya Mungu na kwa pia. Aniambie pale namba 2 Israel Mwenda, namba 3 Shabalala, namba 4 kama Kennedy Juma, namba 5 sijui nipangie Nyonga. Ninamtia hata 10. Haki ya Mungu hata 10 anipangie kile kikosi. Chenye kimekamilika na refa aliwabeba, niwapia kabia goli 3. Sembuse wale. Yaani wale nipangie wale na mpige hata 10. Udada. Yanga iko kuna moto namna hii, hakuna ya kuzuia. Yaani Yanga msimu huu kabingwa ni finali. Hakuna timu ambayo inanizuia. Kama unabisha, soko juu. Soko juu tarehe 23.
Mwalimu, kiwango cha Tuisila Kisinda leo, mechi ya leo
Mama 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 mama, sema Tuisila Kisinda blaza yule anakimbia zaidi ya Ferrari.
ni yule yule amerudi ama kiwango kimepungua?
Kuda dada. Ndio yule Tuisila Masa Kisinda anakimbia zaidi ya Ferrari. Anapiga chenga mpaka zake na misi. Ndio yule pale amerudi. Pale ametesti kuda dadake. Tarehe 23 Onyango na Watara atahadisia. Si umemuona? Kisinda anachukua mpira, anakaa hapa, anachukua mpira, anakaa hapa. Sasa hivi sasa ana Aziz Ki. Leo nimeshinda pale bila Aziz Ki. Leo nimeshinda bila Duka pale Morocco. Wewe umeelewa? Yaani kachezea wachezaji 6 hawapo lakini wapiga jamaa. Si umeelewa? Kisinda hawezi kufanisha na winga yoyote katika nchi takataka hizi. Yoyote. Yaani hakuna si nani unaita nani? Kibudeni sisi una hamna.
Utatoboa macho.
Blast hakuna. Unajua vitu vingine mnapata dhambi za bure kwa sababu unafananisha mbingu na ardhi mzee baba. Unafananisha Ferrari na baiskeli. Yaani Tuisila unaweza kufananisha na takataka hizo. Umeelewa? Kwa Tuisila ndo mchezaji bora. Leo mchezaji bora wa gharama katika nchi hii na barani Afrika hajacheza Aziz Ki, Messi mweusi. Leo kapigwa kama mbili, kapigwa zile mbili. Si umeelewa eh? Angecheza.
Hivi hii siri ya fimbo nini? Kamati ya ufundi au?
Kamati ya roho mbaya.
Hii mimi brother, mimi ni afisa habari wa kamati ya roho mbaya. Wewe msimu uliopita usisema Simba, mimi nisema Simba akinifunga, yani kikali kikuu hata kwa sekondari ni nyongo sana. Ameshasahau. Mimi ni kamati ya roho mbaya mzee baba. Si unanielewa? Yaani hii sio bahati mbaya mzee baba. Hii nimepewa na mtu anaitwa Nyungu ya Mawe. Unamjua Nyungu ya Mawe? Akitoka Isike kule Mteme Tabora kufuata Nyungu ya Mawe ndo nimepewa hii. Mimi ndo mjukuu wake. Kwa hiyo maana yake ni shika kama unakunywa pombe ikishika hii unazimia. Kama unabisha shika na anakunywa hapa shika. Na anakunywa pombe hapa shika azimie.